Katika mkutano wa hadhara ulioitishwa na mkuu wa wilaya ya Mtwara baada ya wananchi hao kufanya maandamano na kutupa takataka mbele ya kiwanda hicho, kitendo walichodai ni kupaza sauti kwao. Mapema kabla ya kuanza kwa mkutano huo wa hadhara, wananchi walichoshwa na kuchelewa kuanza kwa mkutano huo, wakataka kuvamia kikao cha ndani kabla ya kuanza kwa mkutano huo.
Tuna watoto wadogo toka saa 4 tunakwenda pale, sheria gani?
Ndipo walipovunja kikao cha ndani dhidi ya viongozi wa kiwanda, kijiji na mkuu wa wilaya na kuanza rasmi kwa mkutano wa hadhara na wananchi kutoa kero zao.
Tulitegemea kabisa wenyewe Dangote hawa wangewajengea choo wale wafunga maturubai na nini pale, wakapata sehemu ya kujisaidia, lakini wanawaruhusu kule wafanye wanachotaka.
Cha kwanza walituahidi watatujengea shule. Hata nguzo ya shule inapotaka kujengwa shule haipo kupitia kiwanda hicho. Pili, tatizo la pili alituahidi kujenga, atatujengea kituo cha afya ambacho tutatibiwa na kijiji wa hiari pamoja na wafanyakazi wake ndani mule akiugua watatibiwa hapo na watalazwa hapo. Pia alituahidi kwamba kwa vile yeye ni mwekezaji na amejenga ujirani mwema pamoja na kijiji hiki, atahakikisha tunaishi kama anavyoishi yeye. Mule ndani mtakuwepo duka watakalonunua watu waathirika wa mradi wa sementi bei ya kiwandani. Mpaka leo wale lango kupita tujaenda kununua sementi. Ingine alituahidi atajenga soko la kisasa ambalo lile lililopo Mtwara mjini lile pale litakuwa fake, letu sisi ndio original ambapo tutapata tutanunua mahitaji watu wa maeneo haya na wafanyakazi wake.
Kipindi anafanya kazi yake ya survey ya hiki kijiji, alikuwa anachimba maji hapo kiwandani kwake. Kwa hivyo alisema kabla sijamaliza mradi wangu, nikimaliza kuchimba hapo maji, kijiji cha Hiyari shida ya maji haitakuwepo, nitakuja kuwafanyeni mipango ya maji. Hiyo swala alituahidi na mpaka leo hiyo hata tone moja la maji aliko.
Akijibu malalamiko hayo, mkuu wa wilaya ya Mtwara amesikitishwa na malalamiko yaliyotolewa na wananchi hao na kuanza kutoa maagizo kwa watendaji.
Kufikia Jumamosi hiyo dampo hiyo imechimbwa. Mkurugenzi, inawezekana haiwezekani?
Inawezekana mkuu.
Inawezekana haiwezekani?
Inawezekana.
Hapo niambie mbele wananchi, wakawa haiwezekani niambie kwamba ni lini nitakuwa tayari. Lakini utumie muda wa wiki moja kuhakikisha kwamba hiyo dampo yote imechimbwa ili wapate sehemu ya kuweka uchafu wao. Mwekezaji, kwa hiyo nitakaa naye na watu wake, alafu tutarudi sasa kuzungumza na atawaambia mwenyewe kipi tumekubaliana, kipi ambacho hatujakubaliana.
Huu ni mkutano wa hadhara ulioitishwa na mkuu wa wilaya ya Mtwara dhidi ya kuwakutanisha wananchi wa kijiji cha Hiyari na uongozi mzima wa kiwanda cha Dangote, ambapo shughuli zake za uzalishaji wa saruji ndizo zinazofanyika. Lengo kuu ni kutaka kusikiliza kero zinazowakabili wananchi wa kijiji hichi dhidi ya uongozi mzima wa kiwanda hichi na kuweza kuzitatua. Kutoka Mtwara, naitwa John Kasembe wa Azam News.